Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Ikiwa tunaendelea katika siku ya pili ya Juma la Sala kwa ajili ya Umoja wa Kristo mwaka 2023. Kwa majina ni Sister Virginia Joseph Shemweta wa shirika la Mama Wetu wa Usambara kutoka Jimbo Katoliki la Tanga. Karibuni katika tafakari ya masomo yetu. Linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 21 aya ya 13 hadi 13. Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Kipawa cha siri hutuliza hasira, na rushwa bindoni hutuliza ghadhabu kali. Ni furaha yao wenye haki kutenda hukumu, lakini ni uharibifu kwao watendao maovu. Injili inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya 23 hadi 25. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za namnaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu, wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake kimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Tafakari. Tangu mwanzo wa kitabu cha Mithali kimelenga kutoa hekima na maelekezo katika kushughulikia haki na usawa. Mithali sura ya kwanza aya ya pili. Katika maneno na maaguzi ya hekima, wito wa kutenda haki umerudiwa mara nyingi, ukirejewa na kuthibitisha kuwa ndio unaokubalika kwa Mungu kuliko sadaka. Katika sentensi moja ya hekima, msemaji anashuhudia kuwa wenye haki hufurahi haki inapotendeka na kuwa tayari kusimama pamoja pindi haki inapovunjwa. Tunapofanya anayotuamuru Mungu na tuthubutu kupambania haki, tunaweza kujikuta katika mtafaruku wa kupigwa katika jitihada za kufanya mambo yaende sawa kwa wanyonge walio wengi kati yetu. Wale wanaofaidika na mfumo kandamizi uliosababishwa na ukuu wa kitabaka na itikadi kandamizi kama vile ukabila unaowagawanya watu katika matabaka, daima watachelewesha na kuinyima haki tena kwa nguvu na ukatili. Lakini kutafuta haki ni kugusa mioyo ya wenye madaraka, kumpa Mungu nafasi ili atende kadiri ya hekima yake ya umilele. Katika dunia isiyoguswa na mateso ya wengine, na tena kuna furaha katika kutenda lililo kweli na haki. Kuna furaha katika kukubali kuwa maisha ya watu weusi Ni ya thamani katika kupigania haki kwa wanyonge wa Mungu wanaonyonywa na kutawaliwa. Kuna furaha katika kutafuta mapatano na Wakristo wengine ili kuhudumia katika kutangaza ufalme wa Mungu. Furaha hiyo idhihirishe katika kushirikiana uzoefu wa uwepo wa Mungu katika jumuiya, katika sehemu zijulikanazo na zisizojulikana, ambapo Mungu huwa nasi katika kutuponya, kutupatanisha na kutuunganisha katika Kristo. Umoja wa Kikristo. Viongozi wa dini ambao Yesu anawaongelea katika Injili wamezoea na kuridhika na unyanyasaji wa duniani. Wanafurahi kuratibisha matendo ya kiimani kama kudai zaka, lakini wanadharau mambo ya msingi na mazito kama mahitaji ya haki, huruma na uaminifu. Vivyo hivyo, Wakristo pia wamezoea na wanaonekana kuwa na amani katika migawanyiko iliyopo kati yetu. Tuko waaminifu katika matendo mengi yahusuyo imani, lakini tunatupilia mbali hamu ya Bwana kwa wafuasi wake wawe wamoja. Changamoto. Ni namna gani mashirika mahalia yanaweza kusaidiana kujinasua kwenye upinzani unaoweza kujitokeza kutokana na kutenda haki? Sala. Ee Mungu, wewe ndiwe chanzo cha hekima yetu. Tunaomba hekima na ujasiri ili tuweze kutenda haki. Tupambane dhidi ya uovu duniani kwa kutenda yaliyo mema. Tunaomba hekima na ujasiri ili tukue katika umoja wa mwanao Yesu Kristo, ambaye pamoja nawe na Roho Mtakatifu unatawala milele na milele. Amina.